Siku ya Jumamosi saa 4 usiku nilipigiwa na kijana ambaye ni jirani eneo hili kunipa taarifa kwamba mwenyekiti, hapa jirani kuna msiba, kuna watu wamefariki wawili ambao ni familia moja, mkubwa na mdogo, wakiwa wamepewa dawa na mganga wa kienyeji ili kuacha pombe. Mimi nilifika mpaka eneo la tukio. Kweli nilipofika hapa niliwakuta wale watu wamefariki, lakini nilihitaji taarifa kutoka kwenye familia. Familia walinipa maelezo kwamba kuna mganga alitoka Ufipa aliyeletwa na shemeji yao ambaye anaishi Makanyagio kwa kuja kuishughulikia familia yake. Ndipo na wao walipofanya naye mazungumzo ili kuja kuwashughulikia hawa marehemu wawili waachane na pombe za kupita kiasi. Mganga yule alipokuja hapa nyumbani aliwauliza pombe wanazotumia, walijibu wanatumia gongo, wanzuki na komoni. Ile pombe aliagiza ikaletwa, ikachanganywa, akachanganya na asali mbichi kwa maelezo sasa ya familia, akachanganya na dawa yake ya kienyeji, akaipasha kwenye moto, akawa amewapa hawa watu wakanywa. Ndani ya dakika 10 walitapika, lakini muda ulivyozidi kwenda ndivyo walivyoendelea kuchoka na kuchoka. Imefika majira ya saa 1 hali ikawa tata. Walipotafuta kumtafuta yule mganga, kwa sababu aliwaambia kwamba watalala kwa muda mrefu kidogo, baadaye nitakuja niwachanje. Kwa walipoona masaa yanazidi kwenda mganga haonekani, wakaanza kumtafuta, kufuatilia alikokuwa amekwenda, wakaambiwa alipofika hakukaa, alichukua pikipiki na kuondoka. Wao wenyewe kama familia wakajiongeza kumtafuta daktari kutoka Tumaini Jipya dispensary. Alipofika hapo, alipowachunguza wale marehemu wetu, akawaambia mapigo ya moyo yameshuka sana, wakimbizeni kituo cha afya. Wakawa wametafuta usafiri, wakawainua hao marehemu kuwapakia. Sasa walikuwepo watu wazima ambao wanawafahamu watu ambao wanakufa au mtu aliyefikia mwisho. Walipowaona wale watu ndani ya bajaji, hatua walionao, waliwaambia tuwarudishe nyumbani, hawa watu wamekwisha. Kweli bajaji ilirudi na kuwarudisha nyumbani. Kwa hiyo ndio taarifa niliyopewa na wanafamilia. Lakini na mimi usiku huo nilifanya mawasiliano na uongozi wote kwenye kata, kwa maana ya kuwashirikisha na mpaka polisi kata, lakini mpaka mkuu wa kituo. Lakini kwa ushirikiano mkubwa, mkuu wa kituo alileta askari wake hapa, walikuja kwenye hii familia, lakini wakafuatia hadi yule mama aliyeleta mganga, kwa sababu mganga kiuhalisia familia hawamjui, isipokuwa huyo mama wa Makanyagio ndio anamjua. Kwa hiyo walipomfuatia yule mama, mama yule akawa hayupo, ameshakimbia na mganga ameshakimbia. Ndipo polisi wakachukua miili na kuipeleka hospitali ili ikafanyiwe uchunguzi.
Na kulingana na tukio hili sasa ambalo limetokea, wewe kwa upande wako kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni tukio la ngapi kutokea ukiachia mbali hili la leo?
Tangu nimeingia kwenye uongozi miaka yangu 5, hili ni tukio la kwanza, na niseme tu nimelipokea kwa huzuni mkubwa, na sikutegemea kwamba ninakwenda kumaliza muhula wa miaka 5 nikakutana na kitu kikubwa kama hiki. Ni tukio la kwanza.
Matukio kama hayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara maeneo mengi nchini kwetu hapa. Sasa katika mtaa wako wewe, vijana ambao wako mtaa huu, katika upande wa ulevi, unywaji wa pombe upo kiasi kwa kiwango gani kwa kufikia hatua watu wengine kwenda kutumia hivyo kwenda kwa waganga kienyeji?
Ninachokiamini mpaka familia kufikia hatua hiyo ni kwamba unywaji wa pombe umekuwa ni wa kiasi kikubwa. Kumbe mimi niwaombe wawe vijana, wawe watu wazima, basi tuwe tunakunywa pombe kwa kiasi. Ukinywa pombe kupita kiasi ndio inapelekea watu sasa, ili kukusaidia, kwa sababu wanaona umeelemewa sasa, watafute mbinu kama hizo ili utokane na janga kama hilo.
Tumeshiriki wote katika msiba huu, tumeona jinsi watu walivyoguswa na tukio hili, kwa sababu ni tukio ambalo limehuzunisha watu wengi sana. Na wewe kama kiongozi wa mtaa huu umeona jinsi hali ilivyokuwepo hivi sasa. Sasa unatoa wito gani kwa wakazi wa mtaa wako, lakini pia wote ambao wanakusikiliza kwa wakati huu?
Kwanza kabisa, ushauri wangu kwa wanamtaa, kwa ndugu zangu wanakazima, tusiamini sana imani za kishirikina. Mimi ninaamini unywaji wa pombe upo, lakini kama mtu anakunywa pombe kupita kiasi na tunaona kwenye familia kwamba unywaji huu kwetu ni tatizo au kwenye jamii ni tatizo, tuone ni namna gani tunaweza kumsaidia. Hasa kikubwa ni kwa kumpa elimu, lakini si kwa kutafuta waganga wa jadi Kuja kulipunguza tatizo kama hilo.
Mpaka sasa unavyoona sasa hivi tukio kulingana na polisi wanavyosema, hatua imefikia wapi kulingana na mganga? Maana sasa hayupo, ametoroka, tuseme amekimbia. Upoje ukaribu kati yake na jeshi la polisi katika kumtafuta?
Sasa kwa hilo upande wa majibu ya jeshi la polisi mimi nitakuwa muongo. Mimi ninachokiamini jeshi la polisi ile ni serikali. Na kwa sababu walishafika kwenye tukio na walifuatia lile na baki ni mikononi mwao. Mimi sina majibu juu ya jeshi la polisi kwamba mganga amekimbia, yule mama amekimbia, kwamba wao wanafanya nini. Hapana, sina majibu juu ya jeshi la polisi.
Asante, tunashukuru sana.